Leo linaanza kuwapiga msasa mawaziri wa kaunti walioteuliwa na Gavana George Natembeya. Kwenye zoezi hilo linatarajiwa kukamilika hapo kesho kabla ya kamati ya uteuzi ya kaunti kutoa ripoti yake kwa bunge la kaunti kuidhinishwa.
Lulu na Rashid, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia ni swala la kuwapiga msasa wale mawaziri ambao waliteuliwa na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya, ambapo wanatarajia kuanza leo na kukamilika hapo kesho. Ukiangalia leo watakuwa wakiwapiga msasa mawaziri sita walioteuliwa na gavana George Natembeya, na hapo kesho watawapiga msasa wale mawaziri watano. Kuna waziri mmoja ambaye pia ameteuliwa na
Naam, tunaomba radhi kwa itilafu hiyo ya kiangavu ama ya angavu, kumradhi kwa tunarudi kwake baada ya muda usiokuwa mrefu. Lakini pia kwa taarifa nyinginezo ni kwamba kwa hivi sasa chama cha Amani National Congress kimeweza kumteua gavana wa Lamu Issa Timamy kuwa kaimu kiongozi wa chama hicho, wakati inajulikana fika kwamba kuanzia saa 5 aliyekuwa kiongozi wa chama hicho atakuwa anakula kiapo rasmi kama mkuu wa mawaziri.
Mkuu wa waziri.
Hivyo basi wadhifa huo lazima upewe mtu mwingine, na kwa hivi sasa Issa Timamy ndiye ambaye ndiyo kaimu kiongozi wa chama cha ANC.
Na moja kwa moja hadi Taita Taveta ambapo viongozi wa kaunti hiyo walifanya mkutano wa dharura kujadili baa la njaa ilivyoathiri wakazi wa baadhi ya sehemu za kaunti. Mkutano huu uliojumuisha mashirika misaada na ofisi ya mkewe gavana wa Taita iliafikia haja ya kuanzishwa kwa mchango wa kuwasaidia chakula na fedha kwa walioathirika.
Na kwa mujibu wa takwimu za kaunti hii, zaidi ya watu 150,000 wanahitaji chakula cha dharura, huku mifugo nao wakiangamia.
Na mikakati hii ikijiri siku chache baada ya kaunti kupokea shehena ya mifuko zaidi ya 2,000 ya vyakula.
Leo tumefanya mkutano hapa, na malengo ya mkutano ni kujaribu kuleta washikadau wote, wafanye biashara, makanisa, watu binafsi, ili kuchangisha pesa na vyakula ambavyo tutaenda kusaidia watu wetu hapa Taita Taveta wale wamezidiwa na njaa. Mheshimiwa Gavana aliona kwamba kile chakula kinatolewa na serikali ya kitaifa na ile mkakati inafanya na county haitoshi. Kwa hivyo wakishirikiana na First Lady walisema kwamba tuite mkutano wa washikadau.
Tumejaribu kufanya kitu ambayo tunaita vulnerability assessment, kuhakikisha kuwa wale ambao wameathirika zaidi ndio wanalengwa, kwa sababu chakula ambayo tunapata ni kidogo, ile msaada ambao tunapata kutoka kwa wale wadhamini haiwezi tosheleza kila mtu, lakini kuna wale watu ambao ukiangalia kweli wameumia zaidi. Kwa hivyo hao ndio tunajaribu kuwalenga.